Ndio akawa amefanya jitihada ya kubomoa zile kuta, ndio akawa amekuta zile miili, kwa kila kitu kilipotelea mule ndani. Sasa hivi maisha yangu ni magumu, na maana sina lile wala lile, na hizi nguo nilizovaa ni kwa msaada tu wa watu.
Ni sehemu ya maneno ya baba aliyepoteza watoto wawili katika ajali ya moto ulioteketeza nyumba yake walipokuwa wanaishi maeneo ya Mbembe iliyopo kata ya Kemondo wilaya ya Bukoba. Na baada ya tukio hilo jamii imejitolea kumjengea bure nyumba ya kuishi, huku mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM mkoa wa Kagera akieleza namna walivyoguswa sambamba na kutoa msaada.
Awali ya yote naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha tumefika leo kwenye kijiji chetu hiki na kitongoji cha Mbembe kwa ndugu yetu Bwana John Pascrates ambaye amepoteza watoto wawili kwa ajali ya moto ambayo ilitokea usiku wa kuamkia tarehe 24, ambao tayari wamepumzishwa katika nyumba yao ya milele, na tumepita kuona walikopumzishwa, lakini pia tumepita kuona eneo ambalo ajali ilitokea. Lakini zaidi niwapongeze vijana wote bila kujali itikadi zetu za vyama kwa namna ambavyo mmejitoa, mmeonyesha uzalendo, mmeonyesha kujali baada ya tukio hili ambalo lilihusisha ajali hii ya moto ambalo liliondoka pia na sehemu ya makazi ya ndugu yetu Bwana John. Na ninyi kwa umoja wenu mkaona mtoe nguvu zenu, mtoe fedha zenu, mtoe muda wenu kwa ajili ya kuja kumwekea nyumba yake ambaye atajistiri yeye na familia yake. Kwa kweli hili ni jambo la kujipongeza, na mimi nipende kuwarudisha katika neno la Mungu. Ukisoma Wakorinto 9 mstari wa 7 unasema mtu yeyote atende kadri ya moyo wake ambavyo unatamani kutenda, maana Mwenyezi Mungu anawapenda wanaofanya kwa moyo mkunjufu, wanaofanya bila shuruti na wanaofanya bila lazima. Kimsingi kwa hiki ambacho mmekifanya, mmedhihirisha kwamba ninyi ni vijana ambao mnaweza kuishi vizuri na jamii yenu, lakini pia mna uwezo wa kuifikia jamii na kuifariji pale ambapo jamii inakuwa imekutana na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo mimi niwapongeze na niwatie moyo kwa hiki ambacho mmekifanya. Ni jambo zuri, ni jambo la kizalendo, ni jambo la kuigwa, na niwaombe msisite kufanya hivi kwa watu wengine wanapokuwa wamepata majanga, wanapokuwa wamepata masuala ambayo yanaleta changamoto katika maisha yao. Na mimi niseme vijana wa Kemondo, mmekuwa vijana kielelezo ndani ya wilaya yetu ya Bukoba, mmekuwa vijana kielelezo katika mkoa wetu wa Kagera, kwa sababu yanapotokea matukio yoyote, yawe matukio ya raha, yawe matukio ya shida, mmekuwa mkiwakimbilia waliopatwa na matukio hayo. Na sisi siku ya leo kama jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM kupitia mimi mwenyekiti, tumesema tuje kuwashika mkono, kwa sababu ninyi mmeanzisha jambo zuri na tayari limefika sehemu nzuri, tunaona mmefika kwenye lenta, lakini tukasema na sisi tuje angalau tuweke mkono wetu wa pole kwa kutoa angalau mifuko 10 ya simenti itakayosaidia angalau kwenye kusakafu nyumba au pengine kupiga plasta ili mwenzetu aweze kukaa sehemu nzuri yeye na familia yake. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na niwaombe tuendelee kushirikiana, lakini msisahau kwamba tarehe 5 mwezi ujao, mwezi wa 8, tunaanza zoezi la uboreshaji wa daftari la mpiga kura, si ndio hivyo? Ni wakati wetu sisi kama vijana kuhakikisha tunajitoa ndani ya ile wiki moja. Nadhani tunaanza tarehe 5 tunamaliza tarehe 11. Mjitokeze kwa wingi kama hivi ambavyo tunawaona, ili wakati wa uchaguzi unapofika muwe sehemu ya kutuchagulia viongozi walio bora watakao kuja kushirikiana na sisi kuleta maendeleo ndani ya vijiji vyetu na ndani ya maeneo yetu ya vitongoji. Baada ya kuyasema hayo, niwashukuruni sana na niwapongeze kwa kazi nzuri. Naamini kazi hii itafanikiwa kwa sababu hii kazi mnayoifanya ni kazi ya Mungu. Mmeacha shughuli zenu, mmeacha mambo yenu, mmeona mkimbilie kijana mwenzenu. Mimi nawashukuruni sana na Mungu awabariki.
Mimi naitwa John Pascrates John, ni mkazi wa Mbembe, kitongoji cha Mbembe.
Nilikuwa nani kazini, wakati natoka kazini ndo nafika nyumbani kwangu, ndo nakuta nani majanga ya moto. Na maana kwa maana hiyo nani moto ulikuwa umetanda nyumba nzima. Baada ya kufika pale sikuwa na jinsi, nikawa nimeangalia kashindwa jinsi gani nifanye. Ndo nikaanza nani kupiga nani mayowe, kazunguka huku na huku kuangalia labda kama kutakuwa msaada wowote, lakini nikashindwa. Ndo nikawa nimetoka hapo moja kwa moja mpaka chini huko na napiga mayowe. Kufika kule na nikamuuliza nani mke wangu kwamba watoto wameshakuja huku, ndo akawa ameniambia hamna, sijaona mtoto. Basi ndo nikawa nimeanza nani, wote tukaambatana pamoja na wengine waliofika pale nani kwenye tukio. Tukawa tumefika. Baada ya kufika ndo akawa wamefanya jitihada ya nani kubomoa nani zile kuta, ndo nani wakawa wamefanikisha kubomoa nani kuta, ndo wakawa wamekuta zile nani miili. Maana walivyo nani baada ya kunani kubomoa zile kuta, wakawa wamefanikisha kupata zile miili, ndo tukawa sina jinsi ya kufanya pale, ndo kawa maana nilipoteza fahamu tu kwa muda wa nusu saa, kwa sikuweza kujua kilichokuwa kinaendelea. Na muda wenyewe ulikuwa muda saa 1:30. Alikuwemo watoto wawili, mmoja bado ni mchanga, bado ananyonya. Alikuwa na mama yake ndio. Kwa hiyo ndo akawa nani, na maana yani chanzo cha moto nani mke wangu aliacha pale nani kuna nani mafika, yani ile jiko ya kutumia nani kuni. Basi ndo aliacha pale, na maana aliitwa na mtu, na maana kuna kibanda kule nani chini, na maana aliitwa na mtu kwamba kuna mteja anahitaji huduma. Basi baada ya kupigiwa ile simu ndo akawa ameteremka akaacha watoto. Hapana, akaacha watoto wanapika. Na maana huyu mtoto mmoja alikuwa na mkubwa mkubwa ameshaanza kujielewa elewa, ndo akawa amemwacha, akaacha amemwagizia kwamba nitakuwa unachochea chochea. Akawa ameenda nani kuhudumia mteja. Baada ya kufika kule, labda huenda alikaa kidogo, na mimi nikawa nakuja nafika pale nyumbani nikakuta tayari nyumba imeungua nzima na vitu vingine vilikuwemo ndani, kuwemo kama mabati, nondo, simenti, vyote viliteketea na vitu vingine vyote. Kwa hiyo sikuweza kusaidia kitu, kwa kila kitu kilipotelea mule ndani. Mkubwa alikuwa anaitwa Justa John, alikuwa na umri wa miaka 9, na mwingine alikuwa anaitwa Juliet John, alikuwa na umri wa miaka 4. Sasa hivi maisha yangu ni magumu, na maana sina lile wala lile, na hizi nguo nilizovaa ni kwa msaada tu wa watu, kwa hiyo sina kitu. Kwa hiyo sasa hivi ndo wamejitokeza watu mbalimbali kunisaidia. Kwa hiyo na shukuru tu kwa wema wa watu walioguswa na hii tukio. Nashukuru sana kwa mchango wenu, lakini nawaombeeni kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwasaidia pale au pale mlipotoa awazidishie zaidi ya hapo.
Kwa hiyo mimi nikuombe mwenyekiti, kwanza muone umuhimu wa kuendelea kutoa elimu.
Lakini tuwaombe pia kupitia waandishi wa habari, viongozi wetu wa dini, kwa sababu hawa wanakutana na wananchi kila siku, kila Ijumaa, kila Jumamosi, kila Jumapili, waendelee kutoa elimu ya kutosha kwa wananchi, hasa kwenye hili jambo la kupikia ndani. Mimi nadhani hii ni hatari sana, kwamba kama mtu anapika kwa kutumia nishati ya kuni, ni mara mia akapikia nje, awe na jiko la nje kuliko kuwa na jiko la ndani. Lakini la pili, kama ulivyosema, tuendelee kutoa rai kwa wananchi wengine, kwa viongozi wengine wa serikali, wa chama, kila mtu kwa nafasi yake aone umuhimu wa kufika hapa Mbembe ili atoe na yeye msaada wake. Misaada iko mingi, ipo misaada ya chakula, misaada ya nguo kama alivyokuambia, aliunguliwa na kila kitu. Maana yake hana nguo, hana chakula, hana chochote kitu. Kwa hiyo watu waje, mwenye moja, mwenye mbili, kila mtu kwa namna atakavyoguswa. Kwa hiyo hili ni jambo la pili. Hao wametoa nguvu, wametoa muda, wametoa fedha kujenga, lakini haitoshi. Waje watu wengine watoe vitu vingine ili kuhakikisha hawa ndugu zetu wanapata angalau vitu fulani vya kuanzia maisha.